Na mimi dua langu jamani, naomba ili dua. Mwana Simba yoyote, kama wewe ni mchawi, mnisikize vizuri, kama wewe ni shehe, kama wewe ni pasta, kama wewe ni mchungaji, ni muda kutumia kipaji chako kumzuia Yanga asivuke kuingia makundi.
Hiyo roho mbaya.
Narudia, nisikilizeni.
Si roho mbaya hiyo.
Ni muda kutumia kama mtu kipaji chake. Kama wewe mchawi, tumia kipaji chako. Kama wewe mganga, tumia kipaji chako. Kama shehe, swali. Kama si pasta, fanya maombi.
Sikumuongezea kazi Mungu huko.
Usilale. Tuhakikishe Yanga tuna mblock asivuke.
Mama muongezea nguvu kazi, Mungu mnamuongezea kazi kubwa
Ni jambo la kitaifa lakini
Kwa nini?
sana.
Nisikilize. Yanga wakivuka hii hatua wanapanga linki. Wakishapanda ama bwana mnawajua. Sasa hivi wanakuambia wanacheo si cha mwenyekiti wa FIFA, wakipanda linki watakwambia na rais wa FIFA. Sasa hivi watakuja kutuambia. Wakipanda linki mimi sitaki.
Kwa hiyo wewe umpendi mafanikio.
Kwani kile cheo wewe hujafurahia?
Kipa cheo gani wewe umekiona cheo? Kile cheo wapi umeona?
Mjumbe wa kamati tendaji. Mjumbe wa kamati tendaji.
Nani kaposti? Umeona wapi?
Sikafu mtu FIFA wamemtumia barua hiyo.
Kafu wapi wameposti saa ngapi? Wapi? Wewe unahadisiwa.
Amtumia barua.
Kwa hata mimi sinaweza kusema mimi mjumbe, sinasema tu.
Kwa hata kile cha ngoja.
Basi na mimi mjumbe wa FIFA. Haya, na mimi mjumbe.
Kile cha rais.
Na ngoja mimi mjumbe wa FIFA.
Sawa, tunakubali. Tuonyeshe barua
Mimi mjumbe.
Barua iko wapi? Barua iko wapi?
uliotumiwa. Tuonyeshe barua uliotumiwa.
Nayo kwenye simu.
Kwenye simu.
Wewe unakuja kuhadisiwa.
Tuonyeshe hiyo barua.
FIFA wana blogi zao. FIFA wana akaunti zao. FIFA ameposti. Wewe mwandishi mkubwa, FIFA ameposti. Salama, nimekupa kazi juzi, uliangalia FIFA kaposti?
Si barua imetumwa Mandala.
Jibu swali, sio barua. No. Nisikilizeni waandishi mnani.
Na FIFA hawajaposti barua ipo
No, Salama tumia na kinyi wasomi.
Kwa hiyo hata ile ya Karia sio hiyo.
Nakuuliza swali wewe, mwandishi wa Yanga nakuuliza swali. Swali rahisi, nakuuliza swali.
Niulize.
Swali la msingi. Ukitaka kupata habari ya Yanga unaipata wapi?
kwenye peji zao.
kwenye peji zao.
Kwenye peji zao, kwenye app.
Ngoja, habari ya Simba, habari ya Simba unaipata wapi?
Kwenye app na kwenye peji.
Kwenye hapo na nini kwenye peji? Habari ya FIFA unaipata wapi?
Kwenye website, kwenye website.
Acha siasa. Na nini na peji zao. Uongo kweli? FIFA ameposti. FIFA ameposti Mavaya.
Lakini wamepewa barua bado.
Au kuna chochote kitu nyuma yenu? FIFA ameposti. Acheni jamani uswahili bwana.
Kwani Mandala, unataka kutuambia hata shirikisho la soka Tanzania, mamlaka ya juu kabisa ya mpira, na wenyewe wanatudanganya?
Hajaposti, wameposti nini?
So wamemposti Karia na hata engineer.
Na Karia ndo kapostiwa. Muongo.
Hata engineer
Nabisha hakuna. Karia ndo kapostiwa, uongo. Uongo, hajapostiwa engineer. Mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuamini uongo. Yanga ashatudanganya sisi, waongo.
Yeye Mandala roho mbaya kweli.
Ama cheo cha FIFA, wazungu wameisha mchukua engineer.
Mjumbe wa kamati tendaji.
Wewe, wazungu wameisha. Madrid hamna watu huko. Huko nini Spain hamna watu.
Kwani Afrika haifai?
Mjumbe wa kamati ya
Afrika haifai.
Nani?
mashindano.
Hamna kitu, msitudanganye sisi.
Wewe Mandala, yule ndo anawasaidia nyinyi mpate zile
Mjumbe wa kamati ya mashindano.
Nani
hela.
Mjumbe wa kamati ya mashindano.
atusaidie nani? Anashinda kuisaidia timu yake ifuke kwenda makundi kwa atusaidie sisi. Saka saidia timu yake.
Mjumbe wa kamati ya mashindano.
Sikiliza, huu msimu hamna timu mbovu kwenye ligi yetu kama Yanga. Huu msimu narudia Mafara, hii kauli, hakuna timu mbovu kama Yanga msimu huu. Yaani ukikosa pointi kwa Yanga umekosa. Yanga ndo timu mbovu. Yaani narudia, nisikilize.
Wewe umekosa ngao.
Nini? Ngao ile ina nuksi. Ngao ina nuksi, sasa tuchukui. Ukichukua ngao hauchukui kombe. Ngao ina nuksi.
Mbona walichukua mwaka jana wakachukua makombe matano?
Wametudhulumu kombe, wametudhulumu.
Mengine matano.
Kombe amedhulumu. Msimu wa kombe amedhulumu. Msimu huu wenyewe wanataka tudhulumu na sasa hivi wametushindwa. Msimu huu tuna wadhamini, tuna Betway, tuna Jayrutty, tuna nani, mahela yapo. Utatudhulumu utaanzia wapi? Simba International Football Club, Gravity Football. Do you understand English?
Yes, I
Hey, do you
We understand?
Yes, I understand.
understand English? Okay?
Yes.
Simba is the football club international. Velocity ratio, high pressure. Hiyo ndo Simba unaijua.
Hiyo ni aina gani?
Yeah.
Nasikia umepata jina jipya.
Mandala Uchizi Vunga.
Eh?
Ya, yule ni mtoto wa mjomba wangu. Na wa mjomba wangu. Na kitu ambacho walichojisahau Yanga kwamba alivyoenda wamesahau kwamba Simba mdhamini wa Simba na ile timu ya kina Uchizi Vunga mdhamini mmoja. Wanakuja kushtuka tayari kushaisha maji ya jioni. Yaani wamewanyima Mbeya mjini, wameenda kuwapa Mbeya kijijini.
Wamewanyima
Jamani, tucheke wote, tucheke wote, tucheke.
Tucheke nini?
Tuchekeni.
Wamewanyima nini?
Leo ni siku ya kucheka.
Tucheke nini? Tucheke nini?
Tunacheka nini?
Tuchekeni.
Ngoja tuambie kwanza tunacheka nini?
Wamewanyima Mbeya mjini, wameenda kuwapa Mbeya vijijini. Tuchekeni wote. Kwa kweli mimi nimefurahi na nimeenjoy na napata burudani. Jana hii shingo inauma jamani, hii shingo yangu kwa ajili ya kuangalia jana mpira wa Yanga, maana mpira wa Yanga si avieta ile kidege hivi tu muda wote shingo hivi.
kwa nini?
Hivi tu dakika 90 tuko hivi tu waja. Hivi hivi avieta kindege hivi muda wote hivi hivi hivi.
Unasema mpira wa Yanga nini? Avieta.
Yeah. No, no formation. Sasa kuna kitu Mavara usicheke. Hili sio jambo la kufurahi.
Mimi sicheki.
Madereva atanielewa, madereva wa malori. Ukienda kuomba kazi katika kampuni za malori, kama unaenda na leseni, Yule tajiri anachukua leseni anaweka kwenye dustbin, wanakupa lori, sogeza hapo tukuone. Kwa hiyo kuna muda cheti sio kila kitu. Ndio nakuja kujidhihirisha hapa. Wao sio kila kitu.
Kwamba cheti
Ukienda kuomba kazi kwenye kampuni ya malori, ukienda na leseni, leseni inawekwa kwenye dustbin, hawataki. Wanakwambia chukua lori, paki pale tukuone uzoefu wako. Ndio sisi Simba. Simba ukija na vyeti, tunachukua vyeti kwenye dustbin, tunakupa timu. Tunataka pira biliani. Ndio tulichomfanya bwana Pantev. Tukamwambia babu, vyeti si hatutaki, tunataka tuone vitendo. Angalia balaa lake leo. Umeona balaa leo Mavala?
na hapo kafungulia booster kabisa.
Balaa umeliona Mavala balaa? Pasi, pira electrical formula, electrical formula, pira electrical formula. Pasi za umeme tuko zinapigwa leo cha cha cha. Yaani kuna muda nikopo na waza leo Simba tunacheza eti Kagoma anaanzia benchi. Simba inapiga mpira mkubwa. Simba tunacheza mbele, Soa yuko benchi, mpira mkubwa, anakuja Kibu Denis, anakuja kufanya mambo makubwa mpaka tunaenjoy wana Simba. Hii ndio Simba ambayo mimi naitaka mimi. Yale machozi kwa ponalia yote, machozi kwa mnayaona kwenye ma YouTube si wapi. Machozi yangu kwa inalenga na Mungu kapokea dua langu, kapokea chozi langu. Leo hii tunaona Simba biliani. Kunywa soda. Popote ulipo kunywa soda wala Simba. Mimi nalipa. Kunywa soda mimi nalipa. Yaani timu muda wote ipo hivi. Hivi, hivi, hivi. Sio ile pira la jana ile. Yaani pira la yangu je linaitwaje sasa hivi? Pira masikitiko. Muda wote mpo hivi. Misikitiko. Leo nimepata habari kwamba wale mafensa wa Yanga walioenda huko kwa kuangalia mpira wa Malawi wamerudi wamefunga vioo. Wamefunga vioo, wewe utaudiji. Wamefunga vioo. Na taarifa nilizozipata za chini chini, Yanga wanakodi mashabiki.
Kwa maana gani?
Leo mmeangalia Simba imecheza kule, mliona kuna donei ilipita watu kuchangia mashabiki kwenda kushangilia Simba, mliona?
Kwani Yanga alifanya
Jibu, mliona mashabiki wamesafirishwa?
Hatujafuatilia.
Sio hujafuatilia.
Hatujaona kote.
Mashabiki mliona wamekodiwa gari wamepelekwa au ndege mmewaona?
Kwani wa Yanga wamekodi nani?
Jibu bwana Mavara bwana.
Sisi hatujaona kwa sababu
yaani kote kote,
Yaani hoja yangu ya msingi.
kote kote hatujaona kote kote.
Mavara tumeona sisi injinia akatoa Costa
wapi?
Wapi? Jangwani.
ya Jangwani, tumeona amepewa Costa apande bule waende na amekodi mashabiki. Basi zima mashabiki wa Yanga wawili tukaivona godi Yanga. Walobaki kina Mchomo wote wamekodiwa. Wote wamekodiwa. Nisikilize bwana, nisikilize. Katika lile basi mashabiki wa Yanga ni wawili tu. K4 na Mazagodi Yanga, walobakiwa kina Mchome wote wamekodiwa, sio mashabiki wa Yanga.
Si wanalipa watu wamelipa 200,000 zao.
Wote wamekodiwa. Wote wamekodiwa.
Wamelipa.
Nani kalipa?
200,000.
Nani kalipa?
Akina
Wamelipa 200,000 zao.
Nani muongo, hamna mtu aliyolipa.
Mchome, Godianga.
Wamebebwa kama maiti.
Wewe umejuaje kama hawajalipa?
Wamebebwa kama maiti, hawajalipa, wamechukuliwa, wamezolewa kwenye gari wakashangilie. Lakini leo hii Simba inaenda bila mashabiki, tunakuta mashabiki kule kule wamejaa.
Walitangaza lakini 200,000.
Babu, hujaona mashabiki kule?
Walitangaza 200,000.
Leo Simba hujaona mashabiki?
Nimeona ndo narudi pale pale kwa Yanga pale.
Umeona wametoka wapi? Wametoka wapi wale mashabiki? Wametoka wapi?
Wengine South Africa, wengine wapi?
Sio wametoka, yani ndio Simba, yani Simba kila nchi tuna mashabiki. Hiyo Simba.
Mandala, hebu sogeni waandishi, tukuonyesheni mpira uliopigwa leo.
Hiyo aina gani ya tensi?
Umepigwaje?
Simama kule.
Kwanza
Minuno. Ngoja minuno.
ngoja. Nionyeshe kocha wa Yanga alivyokuwa anafanya. Kocha wa Simba matatu.
Sasa kocha matatu ana kipuri hapa. Hapo tozi iko hivi. Hapo alipo fresh.
After hazijaonekana.
Hapo tatu hazionekani. Na ngoja mchungaji, kuna kitu sasa tukijue.
Unaweza kuonekana.
Huyu kocha wa Simba huyu. Sisi tumebadilisha mfumo. Dunia sasa hivi inavyotaka haitegemei makocha. Timu zote za Ulaya kuna manager.
Meneja.
Manager.
Sawa kabisa.
Nyinyi waandishi, nyinyi wenyewe hamjasoma nyinyi.
Alafu na Yanga ninavyojua.
Wewe ngoja nimuulize Mavala, Man City ana kocha na manager? Jibu.
Na mimi ninavyojua.
Wewe Mavala, unatumika.
Usema Mandala, mimi ninavyojua. Yanga nao. Kocha anayekuja hataitwa kocha.
Mandala, hebu
Wewe
Watasema nao wana manager.
simama hapo.
Yanga lazima wataitwa.
Mandala simama. Wewe mchungaji simama hapo. Simba hiyo.
Kibu.
Hiyo ndio samba hiyo.
Ya sawa. Sawa. Nagu.
Nani?
Nagu.
Kule kaji. Slide football. Slide football.
Football.
Slide football.
Bwana Mungu kwa Kiingereza leo nikusikiliza kuchambua kidogo. Kwa Kiingereza wewe.
Chamo, you are an excellent player.
Kidogo. Bwana.
You are an excellent player. You are excellent. You are too good player.
Okay. Bwana.
And all Simba players are too good.
Yes.
Wa, hiyo Kiingereza huko.
Not like Utopolo.
Mtu wa Yanga ongee hivi.
Not like Utopolo.
Mtu wa Yanga ongee hivi hawezi.
Alafu umesikia?
Lakini umeona mpira uliopigwa leo?
Umesikia, ngoja, umesikia nani Muhindi? Ujue sisi Simba kuna kitu watu wanashindwa kukielewa. Simba walitamani sana tukodie magari kama Yanga. Sisi tukawaambiaje? Mashabiki wa Simba tuna no, tumwambie hivi.
Vitu vya bure hatutaki.
Shabiki wa Simba usiwaze Simba itakufanyia nini. Waza wewe utaifanyia nini Simba.
Ifanyia nini Simba?
Au sio? Usiwaze Simba itakufanyia nini. Waza wewe utafanyia nini Simba. Usiwe kama wale wachumia tumbo kina Yanga. Muda wote wamejazana Jangwani tu pale, kazi hawana, wamejaa tu.
Ndio.
Sisi haya mambo sisi hatuyataki.
Unajua waandishi, sisi Simba washabiki na wanachama, hata tukiambiwa kwamba nendeni bure, sisi tunakataga. Sisi tunataka tutumie hela yetu.
Mungu aibariki Simba jamani.
Hawataki mabure bure. Oa jamani, Mungu ibariki Simba.
Mungu aibariki Simba.
Salome amieni Simba, Mavala amia Simba, waandishi amieni Simba.
Mungu aibariki Simba. Mungu aibariki Simba. Mungu aibariki Simba. Mungu aibariki Simba.
Ukishangilia Simba unapata afya, kama una ukimwi unapona.
Amen. Na afya. Kwa sababu Simba ina tofauti na watu wengine.
Nisikilize, kama una ukimwi alafu ukishangilia Simba unapona.
Simba ina manager.
Ukimwi. Yeah.